الحمد لله الذي حض على الصبر وجعله مفتاحا لأسمى المطالب، وأعظم به للصابرين الأجر وأنالهم أسنى الرغائب، وبشرهم بأن عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأنهم هم المهتدون، وجعل عاقبة الصبر الظفر. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله أقوى من صبر. صل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن بهداهم مقتدون. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاده. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya jambo kubwa sana ambayo ni katika tabia njema anayolazimika muumini kuwa nayo ni subra. Ndugu wa Kiislamu, subra miongoni mwa watu watukufu kabisa ni mitume, nao wameelezwa katika Qur'an kuwa ndio waliokuwa walifanikiwa na kuthibitishwa mafanikio yao katika Qur'an, ili tuige na sisi tufanikiwe na hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia Nabii Adam alayhi salatu wassalam na mitume yote takriban iliyofuata baada ya hapo. Maisha ya dunia ni maisha ambayo ya mtihani, kwani kuwepo kwetu katika dunia hii ni mtihani mtupu. Naye Allah Jalla Jalalu anasema, inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun, hakika mimi leo nimewalipa kwa vile walivyosubiri, bila shaka hao ndio waliofaulu. Nasi Allah atujalie wenye kusubiri ili tufaulu. Ndugu wa Kiislamu, maeneo mengine ambayo Allah amewataja mitume kwa utukufu wao na subra yao ni pale aliposema, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, akiwaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maneno hayo anakiambiwa na malaika, amani juu yenu, salama iwe juu yenu kwa sababu ya mlivyosubiri, basi mema mno malipo ya nyumba ya akhira. Allah tujalie na sisi wenye kusubiri. Ndugu wa Kiislamu, vile vile Nabii Ayub alayhi salatu wassalam, kama kuna mitume ambao walipata mitihani mikubwa, basi yeye alikuwa ni miongoni mwa hao. Naye Allah Jalla Jalalu anasema, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab, hakika sisi tulimkuta mwenye subra, mbora wa waja, kwa hakika alikuwa mwingi wa kutubu na kurejea kwake Jalla Jalalu. Ndugu wa Kiislamu, wengi wanafahamu kisa cha Nabii Ayub alayhi salatu wassalam, aliyepoteza mali yake yote, akapoteza wake zake wote, watoto wake wote, akabakia mke mmoja tu, na akapoteza afya yake yote. Hakuna kilichosalia katika afya yake kilichokuwa kizima ambacho alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ulimi wake tu. Lakini alikuwa ni mja mwenye kusubiri, na Allah akathibitisha kwa kusema inna wajadnahu sabira, hakika sisi tumemthibitisha mbele ya umma na mbele ya dunia na kumkuta kuwa yeye ni mwenye subra kabisa. Ndugu wa Kiislamu, Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusiwa hayo hayo ambayo wamehusiwa mitume waliopita kabla yake. Akaambiwa kwa suala zima la kusubiri, wasbir wama sabruka illa billah, subiri ewe Muhammad, na kusubiri kwako kusiwe ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hakikisha katika subra yako unatafuta radhi za Allah jalla jalal. Subra ni ibada kubwa sana. Ndugu wa Kiislamu, Nabii Ismail alayhi salatu wassalam na Nabii Idris na wengineo, Allah anathibitisha vile vile tabia njema ya kusubiri na kheri walizozipata. Wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifl kullum min as-sabirin. Na Ismail na Nabii Idris na Dhulkifli wote walikuwa ni miongoni mwa wale waliosubiri. Allah tujalie na sisi miongoni mwa waliosubiri. Hakika mitume mingi imepata mitihani mikubwa na misukosuko, lakini utakuta wamejipamba na tabia njema hii ya kusubiri. Wa Kiislamu, vile vile Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, naye ndugu zake baada ya mitihani mikubwa ambayo walimuingiza katika mitihani hiyo ya kutupwa katika kisima na kutelekezwa, baada ya hapo kuokotwa na kuuzwa, akawa sasa ni mtumwa, baada ya kuwa alikuwa ni mtu aliyekuwa huru mwenye heshima kubwa. Baada ya kuuzwa na kukutwa yaliyomkuta na mitihani, na mwisho wake kuingia jela, na mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa kwa miujiza ya ndoto. Mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala akampa ufalme, na ndugu zake akasema, qalu a innaka la anta Yusuf. Ndugu zake walishangaa, walimwambia kumbe wewe ndiye Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Waliposema kumbe ewe ndiye Yusuf, akasema mimi ndiye Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani kubwa sana. Hakika anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akasubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katu hapotezi ujira wa wenye kufanya wema. Hii ni kuthibitisha kuwa subra ni njia ya waja waliokuwa wema. Allah atujalie katika hao. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia aliyowajalia katika mitume na kuwapa uongozi na kuwapa uimamu, na yote hayo ni kwa sababu ya subra yao. Allah anasema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, na tukawafanya miongoni mwao viongozi wanaoongoa watu kwa amri yetu, kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliposubiri wakawa na yakini na ishara zetu. Sababu ya kupewa utukufu wote ni kuwa na subra na imani. Allah atujalie wenye subra na imani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Hii ni kuonesha kuwa tumewapa mitihani mbalimbali na matatizo, wakasubiri, hawajapaparika. Tukawanyima raha za dunia, wakasubiri. Kwa sifa hizi wakastahiki wawe viongozi kwa wenzao. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia vile vile masahaba zake wote kwa suala zima la subra. Miongoni mwa hadithi zilizopokewa kwenye hayo ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma utiya ahadun ataan khairan wa awsa min as-sabr, hakupewa mtu yoyote neema bora kabisa ikawa bora kuliko hii kutunukiwa subra. Ndugu wa Kiislamu, mwanadamu anaweza akapewa mali na pengine akaona kama amependwa, anaweza akapewa cheo na mengineyo, ufalme na kadhalika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kitu ambacho mwanadamu amepewa ikawa amepewa kweli ametunukiwa kama kutunukiwa subra. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao walitunukiwa subra. Ndugu wa Kiislamu, subra sio tunuko tu la kupewa tu, bali ni jambo ambalo mwanadamu anajilea nayo, naye Allah subhanahu wa ta'ala anampa taufiki na kumtunukia kwa jitihada zake na ikhlasi yake na imani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bitta'allum wa innamal hilmu bittahallum wa innamas sabru bitasabbur, hakika kupata elimu ni kwa kujifunza na kujituma, na kupata upole ni kujilazimisha katika tabia na kufuata njia za waliokuwa wapole na kuiga waliokuwa wapole. Na vile vile subra ni kutumia na kujihimu na kujilea katika tabia ya kuwa wewe na subra. Allah atujalie miongoni mwa waliosubiri. Uwezi ukapewa subra kawa ni mtu wa kukurupuka tu, wa kutokwa tu na maneno ovyo. Likitokea hata maisha ya dunia kawaida, ukipoteza kitu kidogo tu unaanza kusema maneno yasiokuwa na maana, unajisahau. Ukija ukafikwa na makubwa hutoweza kujizuia kwa sababu hujajilea katika hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anamtunukia mja ambaye anaijituma. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mali abdin mu'minin qabattu safiyahu fi dunya fasabar laysa lahu indi jazaa'un illa aljanna. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni hadithi qudsi, maneno ya Allah jalla jalaluhu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika haitotokezea kwa mja muumini nikachukua roho ya kipenzi chake katika vipenzi vyake anavyovipenda katika dunia, lakini akawa na subra, basi hana malipo kwangu ila pepo. Allah ijalie familia hii ipate malipo ya pepo, na sisi atujalie miongoni mwa hao. Ndugu wa Kiislamu, subra ina faida kubwa sana. Na alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamkuta mwanamke kwenye kaburi analia kwa sababu amepoteza mtoto wake. Akawa mwanamke huyo analia na anahuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, kuwa na subra, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke yule akasema, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, kaa mbali na mimi, hujafikwa na msiba kama nilofikwa nao mimi. Kapoteza mwanawe, inawezekana pengine ndiyo huyo tu, au inawezekana akawa nao wengine, lakini kapoteza kipenzi, fildhata kabid, kipenzi cha moyo wake anachompenda kabisa. Mwanamke huyu baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka, hakukasirika. Hapa tunapata mafunzo na sisi tunapozungumza na watu wote ambao wanafikwa na mitihani, wakitoa neno zito, wewe kuwa na subra pia. Yule amefikwa, kwa hiyo unatakiwa kuwa na subra. Mwanamke yule akaambiwa, ulikuwa unazungumza na nani? Unajua ulikuwa unamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakurupuka mbio na kumkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuomba radhi, ya Rasulullah, sijakujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukimbilia nafsi yake na kusema we unajibu majibu kama yale kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhi yake aliiweka pembeni, aliendelea na mafunzo na akamwambia, innama sabru inda sadmati alula, chukua mafunzo ya ziada. Subra ambayo utalipwa malipo kweli kweli ni ile ambayo katika pigo la mwanzo. Allah imiminie familia na sisi atumiminie subra kwa kile anapofikwa na msiba. Na inasimuliwa vile vile Abdullah bin Abbas alikuwa safarini na alikuwa na ndugu yake anaitwa Kutham, alikuwa akimpenda kuliko alivyokuwa akiwapenda watoto wake. Ikamfikia habari ya kuwa Kutham amefariki, akamsimamisha ngamia wake, akatia udhu, akasali rakaa mbili. Alipomaliza akasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasta'inu bisabri wassalah, na tafuteni msaada kwa kusubiri na kusali. Na kwa hakika jambo hilo ni gumu isipokuwa kwa wenye unyenyekevu na uchamungu. Allah atujalie miongoni mwa hao. Kwa hiyo ni mafunzo tunapata unapofikwa na msiba wa aina yoyote, Kimbilia kwenye sala, kimbilia kwenye subra. Hizo ndio ibada ambazo utapatia fadhila. Huzuni ambazo zitakufanya uchupe mipaka hazikusaidii kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali zinakunyima. Na hiyo ni fursa dhahabia umeipata, itumie kwa njia ya kheri, uvune pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, wanaweza wakadhania wengi sana kuwa khutba imeandaliwa kwa ajili ya msiba, lakini la, wallah, ni matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la kushangaza na huenda ni miongoni mwa khairati za huyu ndugu yetu, Allah atukusanye naye peponi. Khutba iliandaliwa kabla ya kifo chake kwa muda na ikakabidhiwa kwangu mimi kabla ya kufa kwake. Hakuna anayejua ilmu al-ghaib, lakini ni maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakukuhitajika tena kubadilishwa khutba na iletwe khutba maalum. Allah jalla jalalu ana shani yake. Allah mjalie mja aliyekuwa mema, tufaidike hapa duniani na akhira kwa fadhila za mitihani tofauti. Ndugu wa Kiislamu, Muislamu anapofikwa na mitihani ni sehemu na fursa ya kuchuma kheri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu almuslimu min nasabin wala wasab wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkati yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Hayamsibu Muislamu si machovu wala maumivu wala majonzi wala huzuni wala udhia hadi mwiba utakapomchoma, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala humfutia kwa mambo hayo madhambi yake. Allah tujalie na sisi atufutie madhambi yetu. Tizama rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anafikwa na akufikwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia ndio sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Allah atusamehe madhambi yetu, atujalie tufaidike na misiba hii. Ndugu wa Kiislamu, sio wa mwanzo kufikwa na misiba, bali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kinahadithiwa kisa cha Abu Salama alipofariki sahaba huyu radhiallahu anhu, na alikuwa mcha Mungu, akapewa mtihani mkubwa sana mkewe kwa kuondokewa na mumewe. Mwanamke huyu walikwenda watu kumpa pole. Miongoni mwa waliompa pole wakamkumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo tunakumbushiana na sisi katika mazingira kama haya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin tusibuhu musiba fayaqulu allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha illa ajarahu Allah min musibatihi wa akhlafahu khairan minha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mja atakayesibiwa na msiba akasema maneno haya, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nipe ujira katika msiba wangu huu, nipe badala yake kilichokuwa bora zaidi, isipokuwa Allah humpa ujira wa msiba wake huo na humpa badala ya kilicho bora zaidi. Allah tujalie na sisi miongoni mwa hao. Alipomhadithia Ummu Salama habari hii, mwanamke akapokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia akajiuliza suala, nani bora kuliko Abu Salama? Mumewe alikuwa ni mtu wa kheri, mcha Mungu sana, mtu mwenye sifa njema nyingi sana, kama alivyokuwa ndugu yetu huyu. Mimi binafsi nashuhudia alikuwa ni mtu wa kheri, mpole sana, mtaratibu sana, ni mtu mwenye heshima kubwa sana. Allah athibitishe kheri zake na amsamehe mapungufu yake na atujumuishe naye peponi. Kwa hiyo sahaba huyu alipofariki Abu Salama, mkewe alijiuliza nani atakuwa mbora kuliko Abu Salama? Lakini dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake ni maneno ya haki, hayawezi kupotea. Akaomba dua hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndiye mbora baada ya kumaliza ida yake wa kuwa ni mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kile ambacho amekihadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliomba dua na Allah akampa kheri zote, bali akampa mume aliyekuwa bora kuliko mumewe.
Naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Vile vile katika waja wema wanasema, ma nazala bi musibatun illa hamidtu Allah ala ithnatayn, haitokezei hata siku moja mimi nakufikwa na mtihani ila namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mambo mawili. Alula anna lam takun fi dini, mwanzo linalonifanya nishukuru misiba ya kufiwa, ya kupoteza mali, ya haya na haya na mengineyo, nashukuru kuwa huu msiba unahusu dunia, hauhusu dini yangu. Msiba mkubwa ni mtu kupoteza imani yake. Allah atuhifadhi na sisi tusiye kuingia kwenye msiba huo. Sababu ya pili anasema inamfanya yeye kuwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah ta'ala qad wa'adani bithawabi alaiha fa asbir, mie nimeahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala nitapata thawabu kwa pale ambapo nitakapokuwa nimesubiri. Kwa hiyo sina sababu ya kutokusubiri, nasubiri kwa sababu hiyo, miongoni mwa sababu kubwa. Allah atujalie na sisi tusubiri kwa sababu hizi ambazo ameziashiria waja wema. Ndugu wa Kiislamu, lolote linalotokea la msiba haliwi la bahati mbaya, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allahi yasir. Hautokei msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu ila umekwisha andikwa katika kitabu kabla hatujaumba. Hakika hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi sana. Ni uliwazo wa kutosha kabisa kwa mwanadamu kufahamu kuwa kinachotokea hakikuwa nje ya maandiko, bali ni maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inachotakiwa kwako wewe ni kuridhika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa wenye kuridhika na kadari yako, utupe lilokuwa kheri na sisi, umsamehe maiti wetu huyu aliyotangulia mbele ya haki, umjalie mema yake na kumbarikia, na utukutanishe naye peponi. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.